Wa zamani wa Russia Dmitry Medvedev amesema kwamba silaha zozote katika ghala la kijeshi la Moscow, ikiwa ni pamoja na silaha za kimkakati za nyuklia, zinaweza kutumika kutetea maeneo yaliyojumuishwa nchini Russia kutoka Ukraine. Medvedev, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Russia, alisema kuwa kura za maoni zinazoandaliwa na mamlaka zilizowekwa na Russia na zinazotaka kujitenga katika maeneo makubwa ya eneo la Ukraine linalokaliwa na Russia zitafanyika na kwamba hakuna kurudi nyuma. Jamhuri za Donbass, Donetsk na Luhansk na maeneo mengine yatakubaliwa nchini Russia. Medvedev alisema ulinzi wa maeneo yote utaimarishwa kwa kiasi kikubwa na vikosi vya jeshi la Russia na kuongeza. Russia imetangaza kwamba sio tu uwezo kuongeza wanajeshi, lakini pia silaha zozote za Russia, pamoja na silaha za kimkakati za nyuklia na silaha zinazozingatia kanuni mpya, zinaweza kutumika kwa ulinzi kama huo. Kura za maoni zinazotarajiwa kufanyika katika maeneo yanayoshikiliwa na Russia katika majimbo ya Donetsk ya Ukraine, Luhansk, Kherson, Zaporizhia pamoja na sehemu ya jimbo la Mykolaiv kuanzia leo Ijumaa, yatatoa matokeo yanayoidhinisha kwa wingi kujiunga na Russia. Iwapo itakubaliwa rasmi kwa shirikisho la Russia maeneo yanayokaliwa, ambapo mashambulizi ya Ukraine yameongezeka kwa kasi katika wiki za hivi karibuni, chini ya uangalizi wa Moscow yatakuwa na haki ya kulindwa dhidi ya silaha za nyuklia za Russia. Moscow haidhibiti kikamilifu eneo lolote kati ya maeneo manne ambayo inatarajiwa kujaribu kuambatanisha. Na takriban asilimia 60 ya Donetsk na asilimia 66 mikoa ya Zaporizhia inashikiliwa na jeshi la Russia. Medvedev ametoa kauli kali mara kwa mara kuhusu nchi za magharibi na Ukraine katika miezi ya hivi karibuni, akisisitiza mabadiliko yake kutoka kwa kiongozi huria mwenye mawazo ya magharibi kama rais kutoka mwaka 2008 hadi mwaka 2012 hadi mwewe mwenye msimamo mkali wa kijiografia.